Crestline TV. Crestline TV.
Mambo vipi mtazamaji wa Crestline TV? Tukiwa katika viwanja vya Community Center tumekutana na kijana ambaye ameona aje kwa muonekano mpya kabisa na muonekano mahiri. Twende tusikilize ujuzi huu na muonekano huu umeutoa wapi au wamedesign vipi? Mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaenda kama nani?
Naitwa yani jina langu la usanaa. Jina langu la usanaa ni la Unyabumbu. Wanyabumbu.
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 Imekujaje Wanyabumbu?
Yaani Wanyabumbu imekuja kutokana na mapigo yetu. Mapigo yetu haya hamna mtu anaweza kafuata.
Okay, na idea hii ya kuja katika mafunguzi ya kampeni za Baba Levo au za CCM umeitoa wapi?
Idea kutokana na upendo. Mkubali sana Baba Levo na natamani yani. Yaani natamani anatokea yani mapema tu atakuwa mbunge wetu mtarajiwa.
Ikitokea umepewa nafasi ya kukutana na Baba Levo, unaweza ukamwambia kitu gani ambacho yeye anaweza akakifanya atakapokuwa mbunge kama matarajio yako yalivyo?
Kukata vumbi.
Ukiwa na maana gani?
Yaani kikubwa soko kama masoko kwa machafu au masafi, barabara. Barabara nyingi sana chafu sana kama viongozi wako nao, viongozi wa nyuma. Hapana viongozi, lakini baba la baba na vizuri.
Kwa nini Baba Levo na sio mwingine, sio Zitto Kabwe?
Baba Levo ni habari ya asubuhi. Zitto Kabwe mimi kwanza simjui kwanza ni nani kwanza. Na anatokea wapi? Ni jimbo yani wa wapi ni kimfano? Mimi simjui kusema na ukweli, sijui kumwaga hata macho yangu.
Nani ana design nguo na mavazi kama hivi mlivyo hapa?
Yaani idea ni kutoka kwa Shinjo Master, ndio mkubwa wetu yani.
Shinjo, mambo vipi?
Safi kabisa.
Idea hii umeitoa wapi?
Hii idea itoka kichwani tu kama ndoto tu, nimelala nikaamka nikasikia tu majonjo yanakaa kichwani tu nikapangilia kama mandonga.
Umewapendezesha.
Yani kwa heshima.
Kwa haraka haraka wanaweza kuwa wamechukua kama shilingi ngapi hapa?
Yaani hapo kama 100,000 kila mmoja mmoja hapo.
Kila mmoja mmoja
Huyu hapa kazidi, huyu hapa kachukua milioni 3.
Ya, na nguo ya mheshimiwa.
Na hiyo nguo ya mheshimiwa hapo tumechukua, hapa tumechukua kama milioni 1 na kila kitu hapo kama milioni 3.
Ikitokea umeonana na Baba Levo, unaweza kumwambia kitu gani?
Tufutie vumbi. Wewe mwenyewe unasema unaona huku barabara kibao hazina lami, zimekaa ovyo ovyo, majamba barani, unasema ni mchezo. Hatukaje tusaidie.
Mtazamaji wa Crestline TV, tulikuwa na kijana ambaye amekuja kwa muonekano wa tofauti sana katika ufunguzi wa kampeni za Baba Levo. Twende tukamsikie Baba Levo mwenyewe anatuambia nini.
Kazi ya kwanza nayoenda kuifanya katika jimbo la Kigoma mjini, kazi ya kwanza ni kuhakikisha nafuta barabara za vumbi katika mji huu.
Crestline TV. Crestline TV.